Huku ukisema kwa kinywa chako kwamba Bwana, wewe ni Mungu uonaye, hata sasa nimekuona wewe unionaye. Angalia dhambi zako, angalia hali yako, angalia mapito yako, usikate tamaa, usife moyo, haijalishi, haijalishi. Kumbuka Bwana anazijua dhambi zako. Hamna namna utakavyoweza kumficha, hamna namna, hamna namna. Lakini Mungu ni Mungu anayekufahamu. Lakini tazama huruma zake jangwani, huruma zake jangwani. Lakini Mungu ni Mungu ambaye analo kusudi ambayo imebeba kesho yako. Sogea hapa mbele, sogea hapa mbele, sogea hapa. Tena ningekuwa mimi ndio wewe, ningekuwa nimeshaanza kuzungumza na Mungu aliye hai. Yaani pamoja na Mungu kusema neno hili lote, bado mdomo wako umefumbwa, bado mdomo wako uko kimya, bado huwezi kujitupa mbele za Mungu aliye hai na kumwambia Bwana, kwa nini siku kama ya leo na muda kama huu umeachilia neno kama hili? Oh, Bwana umeniona, wewe ni Mungu uonaye. Hata sasa nimemuona yeye anionaye.
Mimi ninakuabudu mbele zako
Jesus. Nyosha mikono yako kwa Bwana, anza kuzungumza na Bwana, anza kuzungumza na Bwana. Nguvu za Mungu ziko mahali hapa.
mimi ninakuabudu,
Jiachie mbele za Bwana, jiachie mbele za Bwana. Isogelee, ikaribie madhabahu ya Bwana, ikaribie madhabahu ya Bwana.
mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu
Yes. Funika macho yako, mlilie Bwana, mlilie Bwana. Yeye ndiye anayekuona ukiwa umelala, ukiwa unatembea, ukiwa unaumwa, ukiwa, yeye ndiye anayekuona.
mimi
Zungumza naye. Sitaki kuona mdomo ulionyamaza. Yes.
Baba, mimi ninakuabudu, mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu, mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu Baba,
Yes. Samuel, utajiandaa kutupeleka kwenye maombi baada ya muda kidogo. Jipange. Maombi ya kukiri, ya kukiri.
mimi ninakuabudu Baba, mimi ninakuabudu, mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu, mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu.
Yes. Yes. Unafanya mambo.
Uko pale unaona umepoteza faraja, kwa sababu kama Hajiri alipokuwa jangwani, inawezekana uko jangwani unalia peke yako, umekata tamaa, mume hayuko, mke hayuko, hakuna anayekusikiliza, hali ya uchumi imebadilika, umekata tamaa. Sikia neno la Bwana mchana huu wa leo, ya kwamba yuko Mungu aonaye, na hata sasa umekutana na yeye aonaye. Lia mbele za Bwana na kumwambia Bwana, asante kwa sababu nimekuona wewe uonaye. Nilikuwa nimeficha dhambi zangu, lakini Bwana umeniona, nami nimekuona kwamba umeniona katika dhambi zangu. Nenda kwa toba mbele zake, nenda kwa toba, mwambie Bwana nihurumie, mwambie Bwana nisamehe, mwambie Bwana nisaidie, mwambie Bwana nitetee, mwambie wewe ni mwingi wa huruma. Wote hawanifahamu, lakini wewe unanifahamu. Niende kwa nani? Niende kwa nani? Na kwako ndio kuna maneno ya uzima. Niende kwa nani? Na kwako ndio kuna huruma. Oh, niende pande za wapi ni ukimbie uso wako? Zungumza na Mungu wako, zungumza na Mungu wako, zungumza na Mungu wako, zungumza na Mungu wako. Inawezekana umekuwa mwenye kiburi wewe, inawezekana umekuwa mwenye jeuri wewe, ukifikiri Mungu hakuoni, lakini Bwana amekuona. Mwambie Bwana, wewe ni Mungu uonaye, wewe ni Mungu uonaye. Hata sasa kwa neno lako nimekutana na wewe Mungu nionaye, maisha yangu yakabadilike kama ulivyombadilisha Hajiri, maisha yangu yakageuke kama alivyogeuka maisha ya Hajiri. Oh Bwana nisaidie, oh Bwana nitetee, oh Bwana nifungue, oh Bwana nipiganie. Nahitaji kuona mtu anayemlilia Bwana, nahitaji kumwona mtu anayemng'ang'ania Bwana, nahitaji kumwona mtu anayemng'ang'ania Bwana, katika jina la Yesu, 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 na kwa damu ya mwana kondoo Jesus. Tuseme wote katika jina la Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ee Yesu, ee Yesu, mwana wa Mungu uliye hai, wewe umeniona ninapolala, umeniona ninapotembea, umeniona kazini kwangu, umeniona barabarani, umeniona kiburi changu umekiona, majivuno yangu umeona, uchafu wangu umeona. Yesu, nimekutambua kwamba wewe ni Mungu uonaye. Hata sasa nimekuona wewe unionaye. Tazama Yesu, niko jangwani, nimekosa msaada, nimekosa huruma, hayupo wa kunielewa, lakini wewe ni Mungu unayenielewa, lakini wewe ni Mungu unayenihurumia. Nisaidie, nihurumie, nitoe kwenye hili jangwa, maana kesho yangu iko mikononi mwako. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Rakapasaka, endelea kuomba, si jambo la kawaida. Najaribu kumtafakari Hajiri, alikuwa ni Misri, nani angemsaidia? Tena ni mjamzito, amefukuzwa, aelekee jangwani. Hebu mlilie Bwana kama ulivyoongozwa na mchungaji. Hebu achilia moyo wako mbele za Bwana, hebu mimina moyo wako Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninasimama kwako mchana wa leo kwa ajili yangu na kwa ajili ya kusanyiko hili Bwana, ninakuja, nimetambua ya kwamba kumbe uko Mungu nionaye, uko Mungu unaye sirini. Ni kweli Bwana, umeijua dhambi yangu, umeiona dhambi yangu, nami nimetambua mchana wa leo. Bwana, tumerejea kwako, nasi tumerejea kwako, nasi tumerejea kwako. Tunaomba toba, tunaomba rehema. Hapa tulipofika hatuna msaada kutoka kwingine zaidi yako e Bwana. Umesema katika Zaburi ya 46:1, wewe Mungu kwetu ni kimbilio na nguvu, msaada utakaonekana tele wakati wa mateso. Funua msaada, funua msaada kwa Ajili ya mama yule, kwa ajili ya baba yule aliyefika mwisho, aliyefika mwisho, kama vile Hajiri, kama vile Hajiri. Najaribu kutafakari alipokuwa akielekea jangwani, tena alikuwa ni Misri ambaye kuna mambo alikuwa ameshafanya, amefukuzwa mbali na watu, alikuwa jangwani penye njaa kali, penye jua kali, hakuna miti, hakuna uvuli, hakuna pumziko la namna yoyote, na bado ni mjamzito. Bwana, lakini na pamoja na yote na dhambi zake zote ulimwonea huruma. Yesu, mchana wa leo tuhurumie, mchana wa leo tuhurumie Bwana, ukatutoe, ukatubadilishie maisha yetu, ukatubadilishie. Mungu uliye hai, ninasimama kwa ajili yangu, kwa ajili ya kijana yule wa kike kwa wa kiume, achilia rehema zako. Aya, embo achilia moyo wako, mtu wa Mungu. Unajua mchungaji alikuwa anafundisha, ni Roho wa Mungu anaongea na watu wake. Usiku wa leo nilikosa usingizi kuanzia saa 8, nilishindwa kuomba. Kuna mambo na yatafakari, ni kama nimefika mahali ambapo namhitaji Mungu peke yake, namhitaji Mungu peke yake, namhitaji Mungu peke yake. Ai, amanda, lazima umuone Mungu. Usipomuona Mungu hautatazama tena pembeni, utamuona yeye Mungu. Ayayayayaya, rakapasaka, nakaribia kwako e Bwana. Ayayaya, sina msaada mwingine wowote, sina msaada mwingine wowote, hata mama yule hana msaada wowote. Hebu mtazame Yesu kama msaada wako leo. Usimtazame tena mtu yeyote. Kuwa kama Hajiri, hebu kuwa kama Hajiri, hebu kubali mtu wa Mungu, hebu kubali shuka, hebu kubali shuka, kuwa kama Hajiri, ya kwamba hamna msaada kwingine kokote, ya kwamba hakuna msaada. Ai. Tunakuhitaji Bwana, tunakuhitaji Bwana, utuvushe tulipokwama. Tunakuhitaji wewe, ndio huruma zetu, wewe ndio huruma zetu, wewe ndio huruma yetu Bwana. Oh, ukatutoe tulipokwama. Hebu sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakutazama mchana wa leo, ninakutazama, unihurumie tena, unihurumie Bwana, ukanitoe, ukanivushe, ukanibadilishie aina ya maisha. Nimetambua, nimetambua mchana wa leo ya kwamba Bwana wewe ndio kimbilio langu, wewe ndio msaada wangu. Nimetambua, nimetambua hakika sina msaada mwingine zaidi yako Yesu. Yesu, naanguka kwako, nakuhitaji, nakuhitaji kuliko siku zote nilizowahi kukuhitaji. Ukanitoe, ukanitoe kwenye mateso, kwenye hali yoyote ninayopitia. Unanijua, unanijua kuingia kwangu na kutoka kwangu, unaujua mwisho wangu. Yesu, Yesu, ninapaza sauti yangu kama Bartolomayo, nirehemu, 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 ukanitoe popote pale nilipokwama, kwa jina lako na kwa damu yako Yesu, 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 Yesu.
Hebu mwite Yesu, hebu mwite, hebu mwite kwa kumaanisha, hebu mwite, hebu mwite, hebu mwite, hebu mwite, hebu mwite, hebu mwite. Usiombe kwa namna ya kawaida, usiombe kwa namna ya kawaida. Omba,
Ita msaada.
Endelea, endelea, endelea. Nasikia Roho Mtakatifu akitaka tuendelee kuomba zaidi. Endelea, endelea. Ndio Bwana, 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 ndio Bwana.
Ukiona unamwangalia wa kushoto wa kulia, hujapita kwenye mazingira ya Hajiri, hujafika kwenye mazingira ya Hajiri. Ukiona unamwangalia wa kushoto au wa kulia, ukiona unamwangalia mtu wa kushoto au wa kulia, ujue hujapita mazingira ya Hajiri, hujapita mazingira ya Hajiri, hujapita mazingira ya Hajiri. Ukiona unamwangalia wa kushoto yako au wa kulia, hebu malizana na Yesu mpaka utoke hapa, mpaka utoke hapa, mpaka utoke, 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 mpaka utoke. Unaweza kuomba Kiingereza, omba Kiingereza. Unaweza kuomba kwa kabila lako, omba kwa kabila lako. Husikii kuomba, unasikia tu kupiga kelele, piga kelele. Unaona machozi yanatoka, waachilia hayo machozi, machozi anasema. Unasikia kupiga magoti, piga magoti. Unasikia kulala, lala. Raboseke rabasha riamanda raboseke rapaka rapasa rabose rabashaka riamanda raboseke rebo rikikiriamanda. Kuna wakati ulimwengu hautuelewi, kuna wakati wazazi hawatuelewi, kuna wakati marafiki hawatuelewi, kuna wakati kanisa halituelewi. Raboshaka rabosa. Kuna wakati tunatamani tungekuwa na watu wa kueleza mahitaji yetu. Kuna wakati tunatamani tungekuwa na watu wa kueleza mahali tunapopita, lakini tukitazama kushoto hayupo, tukitazama kulia hayupo. Rabashaka rabosa. Daudi akasema, nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu utatoka wapi? Ayayayaya. Daudi akasema, msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Rabo shakaraba riamanda rabo seke. Mama lia kwa Bwana kwa ajili ya watoto wako, binti huko mahali hapa. Rabo shanda, wazazi hawakuelewi. Rabo shaka raba baba baba riamando rebosa riamanda rabo koshanda riamanda raba koriamandira. Yesu e Bwana, bila wewe tungalikuwa wapi Bwana? Yesu e, mahali tulipo Bwana hatuwezi kupiga hatua moja mbele bila wewe Bwana, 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 bila wewe Bwana. Ajili akasema, wewe ni Mungu uonaye, wewe ni Mungu uonaye, wewe ni Mungu uonaye. Riamanda raba koriamandira, usinipite Bwana, usinipite Bwana, unapozuru wengine usinipite, usinipite. Mwambie Yesu, Bwana, ibada ya leo usinipite Baba, usinipite, usinipite Bwana, uniangalie, unikumbuke. Raba baba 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 baba. Riamanda raboboshanda riamanda rabakoria riamanda rababa, usinipite unapozuru wengine Bwana. Yuko wapi mama mmoja anisaidie kupiga kelele? Yuko wapi dada mmoja anisaidie kupiga kelele? Riamanda raboshanda, piga kelele kwa ajili ya kanisa, piga kelele kwa ajili yako. Wewe unajua, wewe unajua, wewe unajua, wewe unajua, wewe unajua. Rababababa kariamanira. Wakati mwingine fedha haina majibu, mume hana majibu. Riamanda raboshanda.
Maumivu ndani yako, unasikia maumivu. Rimanda rabo shanda. Bado dakika kidogo, endelea. Hii ni saa muhimu sana, hii ni saa muhimu sana, hii ni saa muhimu sana. Rimanda rabakora rimashanda rabosika rapakoria mandora rimanda rabako rikashanda. Yesu, mwangalie dada huyu Bwana. Yesu, mwangalie mama huyu. Yesu, angalia mtumishi wako Bwana. Yesu, tazama Bwana. Yesu, tazama Bwana. Umtazame e Bwana, umtazame e Bwana. Karabosa rimanda rimashanda rimanda raboshanda rikarabakora rimanda raboshanda. Oh, mapito ya Hajiri, hali aliyopitia Hajiri, hali aliyopitia Hajiri ni mbaya. Hali aliyopitia Hajiri, kama sio Bwana, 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 kama sio Bwana. Rabosha karaba rikiriamanda baba baba, kama sio Bwana, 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 kama sio Bwana. Daudi alipita kwenye mazingira ya Hajiri, ndio maana akaandika akasema, kama si Bwana na Israeli aseme sasa, raboshakarabanda. Ndio Bwana, usinipite Bwana, usinipite, unisikie Bwana, usinipite. Yes Lord, unapozuru. Yes Lord. Yes Lord. Yes Lord. Unisikie. Unisikie Bwana, hii ni ibada yetu. Hii ni ibada yetu. Hii ni ibada yetu. Kuna watu wanasikia kunyenyekea ndani yao. Rabosha. Mpaka tumalizane na Yesu hapa. Rabosha. Unisikie. Oh, raba. Oh, watu wanapokea, watu wanapokea. Unapo Riki, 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 Riki. Oh. Watu wanapokea. Watu wanakutana Bwana. Unasikia kupiga kelele, usiogope, piga kelele.
Li hai. Neno lako li hai. Neno lako e Bwana limehakikishwa. Neno lako e Bwana ndiyo linaotutibua huku rohoni, Mfalme, na kutuleta karibu na wewe. Ni neno lako e Bwana. Neno lako ndiyo linatuweka mbali na dhambi. Neno lako. Neno lako ndiyo linatutengeneza e Bwana. Neno lako. Tumechoshwa na story story e Bwana. Tumechoshwa na vichekesho vichekesho e Bwana. Tumechoshwa na maigizo maigizo kwenye madhabahu yako. Baba, tunahitaji kweli yako e Bwana. Tunahitaji kweli yako itakayoweza kutubadilisha. Tunahitaji kweli yako itakayotuleta karibu na wewe e Bwana. Tunahitaji kweli yako mfalme wa falme. Asante kwa uaminifu wako na baraka zako Jehova, katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo. Ninashukuru e Bwana kwa sababu hofu yako e Bwana, roho ya kukuhofu wewe imeingia ndani ya kila mmoja wetu. Hofu yako e Bwana imeingia ndani yetu Jehova. Baba, tunaondoka tukiwa watu tuliojawa na hofu yako, tukijua kwamba wewe ni Mungu uonaye, na kwamba hata sasa e Bwana, mchana huu wa leo kupitia neno lako tumekuona wewe Mungu utuonaye. Asante e Bwana mabwana kwa nguvu zako ambazo zimekuwa juu ya watu wako e Bwana. Asante kwa kubadilisha maisha yetu. Asante kwa kukutana na hali zetu za kiroho, za kiuchumi. Asante kwa kuondoa ukame wa kiroho. Asante kwa kutufungua kutoka vifungo vya giza. Naona roho ya kiburi ikiwa imeondoka. Naona roho ya zinaa ikiwa imemwachia mtu yule. Naona Bwana mabwana roho ya ukaidi na uasi ikiwa imeondoka e Bwana, kwa ajili ya neno lako la uzima. Ninaona roho ya kunyenyekea e Bwana. Ninaona roho ya kukucha wewe na kukuhofu wewe e Bwana. Tumevikwa kama vazi mchana wa leo. Jesus. Baba Mungu, sifa na utukufu tunakurudishia wewe. Sisi wana Potter's tunaomba tupungue, lakini wewe Mungu katika ukuu wako uongezeke. Asante kwa ajili ya neno lako la uzima. Asante kwa ajili ya kila aliyelipokea neno hili e Bwana. Neno hili likazidi kufanyika baraka e Bwana, likiachilia furaha, likiachilia amani kwenye maisha yetu na mioyo yetu e Bwana. Asante kwa ajili ya wiki iliyopita. Asante kwa wiki ambayo Bwana umetupa. Tunaomba ukabarikie kazi za mikono yetu. Tunaomba ukabarikie familia zetu. Tunaomba ukabarikie Bwana masomo yetu. Ukabarikie Bwana afya zetu. Ukabarikie uzao wa viuno vyetu. Ukabarikie uzao wa matumbo ya wakina mama hawa. Baba mtakatifu, Mungu mwenye enzi yote, oh, linda watumishi wako e Bwana. Tupe kiu ya kuutafuta uso wako. Tupe kiu ya kujifunza neno lako e Bwana. Baba mtakatifu, tulinde tuingiapo na tunapotoka e Bwana. Watoto wako tunapokwenda kwenye kazi zetu na shughuli zetu, baraka yako ikapate kuwa juu yetu e Bwana. Baba, tubariki tunapoingia na kutoka e Bwana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo. Ninakataa roho ya mikosi, ninakataa roho ya kimavi iliyoachiliwa juu ya watoto wako. Nakataa e Bwana maneno yote mabaya yaliyotamkwa juu ya watoto wako, na yafuta kwa jina la Yesu, kwamba hawatafanikiwa tunapinga e Bwana, kwamba hawatastawi tunapinga e Bwana. Tunatamka kustawi kwao, tunatamka kufanikiwa kwao, tunatamka kuinuliwa kwao, tunatamka hali ya kukupendeza wewe kwenye maisha yao, tunatamka ulinzi wako kwao, tunatamka uponyaji e Bwana. Oh Baba, nasikia uponyaji e Bwana, upako wa uponyaji uko mahali hapa kwa damu ya mwana kondoo. Yale magonjwa sugu e Bwana yanayotesa watoto wako kwa jina la Yesu Kristo, iwe ni ugonjwa wa macho unatoweka sasa kwa jina la Yesu. Uwe ni maumivu ya kichwa yasiyopona, oh, yanayeyuka mbele za Mungu aliye hai. Iwe ni maumivu kwenye tumbo, kwa jina la Yesu Kristo yanaachia kwa damu ya mwana kondoo. Oh, Sikia uponyaji kwenye masikio yako, hayo maumivu yanatoweka kwa jina la Yesu Kristo. Sikio lako la kulia linapona kwa damu ya mwana kondoo na katika